Mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Yahaya Akilimali amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Oktoba 30 katika hospitali ya Rufaa ya Maweni mkoani Kigoma wakati akipatiwa matibabu baada ya kuugua kwa muda mfupi. Tafahamika kwamba Yahaya amefariki akiwa na umri wa miaka 41, ameacha mke na watoto watano, ambapo mazishi yake yanatarajiwa kufanyika kesho saa 10 jioni Ujiji, Kigoma. Anaripoti Ally Dreams TZA Kigoma, naitwa Mika Ndaba. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Naitwa Ibrahim Isa Laini. Mimi ni baba mdogo wa Akilimali Yahya Laini. Akilimali ni kijana wetu, kachezea Mbanga hapa Kigoma, baadaye alikwenda Simba 2000, 2001. Kwa hiyo kacheza Simba pale mpaka 2000, 2005, 2006 akawa ameacha masuala ya mpira. Kwa hiyo alirudi hapa nyumbani, tukaa naye nyumbani hapa, na shughuli ambazo tulikuwa tukifanya ni masuala ya biashara ya ng'ombe na uuzaji wa nyama, kwa sababu sisi tuna mabucha, ndio shughuli zetu hizo toka asilia huko. Kwa hiyo tulikuwa naye hapa mpaka muda huu umefika, yani jana tarehe 29 muda wa saa 10 alipatwa na matatizo ya pressure. Alikuwa ni mzima wa afya tu toka asubuhi, alikuwa yuko vizuri kabisa, lakini ilipofika muda huo saa 10 alfajiri tukapigiwa simu, jamani, hali ya Akilimali ni ngumu na kisha pelekwa hospitali. Kwa hiyo tukawa tumekwenda hospitali, kweli hali ilikuwa ni mbaya, pressure ilikuwa iko juu 11, 12, basi akawa amefariki saa 12 alfajiri, akawa amefariki kwa mkia leo hii. Kwa hiyo bwana Akili ameacha mke na watoto watano. Hapa utaratibu uliopo ni kwamba familia tumeketi, kwa sababu maiti wameshaileta ipo ndani, na insha Allah Mungu akijalia kheri, kesho baada ya swala ya alasiri tutamhifadhi, atazikwa.
Na mimi naitwa Saidi Swedi, ni mchezaji wa zamani, lakini Akilimali Yahaya mimi ni mdogo wangu. Nimepata taarifa zake asubuhi ya leo, nipigiwa simu kama Yahaya amefariki. Nilishtuka kwa sababu kabla sijaondoka kwenda Sumbawanga nilikuwa naye na tuliongea naye pale nyumbani, na jana alikuwa pale nyumbani kwa dada yetu, alikuwa anaongea naye, lakini asubuhi ya leo nikapigiwa simu kama Akilimali amefariki. Nimepata mshtuko mkubwa na tumepoteza kiungo katika familia kwa kweli. Lakini kubwa, kila kitu Mungu ameweka katika utaratibu wake katika dunia kitaishi kwa muda maalum, na linabakia ni kumwombea tu dua na sisi kujiandaa, kwa sababu hiyo ni safari ambayo hakuna anayeijua isipokuwa Mungu mwenyewe anajua. Anafanya Mungu anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo siku bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mimi naitwa Nasoro Amduni, mwenyekiti wa kamati ya marefari Tanzania na mwanamichezo. Akilimali ni mdogo wetu, ni mwanamichezo mwenzetu, jirani yetu, ni ndugu yetu. Hakika tumepoteza, na ukijua kabisa kwamba sisi wanamichezo wanapotea mwanamichezo mmoja, tumepoteza nguvu kazi. Sisi ikiwa sehemu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania tunasikitishwa sana na kuhuzunishwa, na tunatoa pole sana kwa familia ya wanamichezo wote, wazazi, ndugu na marehemu, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa subira. Kweli Akilimali ilikuwa ni moja ya nguzo yetu kwa hapa Kigoma. Alikuwa anatoa ushauri mkubwa kwa vijana ambao wanachipukia, na hakika ametuachia pengo kubwa sana. Akilimali kanikuta mimi nachezesha na niliwahi kumchezesha mpira. Sikumbuki miaka, lakini nimemchezesha mpira mimi Akilimali akiwa vilabu vidogo mpaka kwenda Simba Dar es Salaam.